Jaribu vitu kama hivi, yaani mimi naamua kuacha tu.
Kila binadamu anapokuwa kazini katika kutimiza wajibu wake huwa akichoka, na mchoko huo huwa ukihitaji pia mapumziko, si kwa waajiriwa, si kwa waajiri, sekta binafsi au sekta ya umma. Wafanyakazi wote wanahitaji muda wa kupumzika. Mataifa mengi ulimwenguni siku ya mapumziko ni Jumamosi na Jumapili, ila baadhi ya mataifa Mashariki ya Kati kama Falme za Kiarabu, mataifa ambayo yanafuata utamaduni wa Kiislamu, siku ya mapumziko ni Alhamis na Ijumaa. Ili uweze kupumzika vizuri na kuwa na nguvu mpya wiki ijayo, kama wasemavyo vijana, unahitaji kufanyiwa massage, aidha kunyoshwa viungo. Ili unyoshwe vizuri viungo vyako, unaweza kwenda katika saluni maalum zilizoandaliwa kwa ajili ya massage au kulipia kiwango kinachohitajika katika kiti hiki ambacho kinatoa huduma hiyo kielektroniki. Unaweka pesa yako na mambo yanakwenda kama hivi.
Nimeshindwa kabisa kuvumilia hii, yani mifupa yangu matatizo kabisa. Yaani inanibidi tu nitafute mwana.
Bila shaka hapa ni shida tupu. Kwa watu wasiokuwa na nyama ni tabu tupu. Mifupa huwa ikipata tabu, utajisikia kama umepigwa mateke. Waswahili hawajakosea kusema ya bure ghali. Ghorofa ya kwanza kuna saluni ya wazi ambayo inatoa huduma hiyo ya massage. Bila shaka bei yake si sawa na ule mkito wa kielektroniki. Hapa ni binadamu ndiye atakufanyia massage.
Thank you very much. Asante sana. Chok sawa. Sina budi kumwagia sifa masaji wangu, ila bado sijaridhika. Inasemekana kuwa kuna saluni maalum ambazo huwa kukitolewa huduma ya ziada, na huduma hiyo wengi husema ya kwamba huwa haistahili. Kyata Online tutajaribu kujipenyeza ili tuweze kuona ni kipi ambacho huwa kikifanyika katika saluni hizo. Hivyo basi huna budi ya kusubscribe chaneli yetu pindi tutakapomaliza kufanya uchunguzi wetu, ili kuwa wa kwanza kuona kile ambacho tutakuwa tumeweza kunasa na kamera zetu za siri.